KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya. Moja kwa moja tunaungana naye Dorah Manya.
Wa studio zetu za KBC Channel 1 na crew nzima mkiwa upande wa pili na vile vile upande wa KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Nakumbuka pia tunakuletea gumzo hii kupitia Radio Ingo. Kwa hivyo hii leo mjadala huu utapata kupitia KBC Channel 1 televisheni yako nambari 1, vile vile KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya na Radio Ingo station yetu ambayo inaleta matangazo kwa lugha ya Kiluhya. Na ulivyokuwa umetarajia kwa muda sasa, tulikuwa tumekuambia tuna mgeni mashuhuri ambaye tayari ameshafika katika studio zetu kutusaidia kuweka taswira ya taifa sawa. Kuna mengi ambayo yanaendelea, najua mna maswali mengi ambayo tutakuwa tunaangazia. Hivyo basi tunakukaribisha. Na si mwingine bila shaka ni mkuu wa mawaziri ambaye yuko nasi hapa studioni kuhakikisha kwamba anatusaidia kuchanganua baadhi ya maswala ambayo yamejitokeza. Kumbuka kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook, KBC Channel 1, KBC Radio Taifa, Radio Ingo katika mtandao wa X na vile vile YouTube channel yetu utaweza kutupata moja kwa moja. Mimi naitwa Dorah Manya. Na mtazamaji na msikilizaji, ni takriban miezi 15 tangu muungano wa Kenya Kwanza kupitia Rais Daktari William Ruto kuchukua hatamu za uongozi. Na waziri ambaye tunasema, wengine wanasema waziri mkuu ama mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi mwenye tajriba kubwa pia ni miongoni mwa viongozi shupavu katika serikali hii ya Kenya Kwanza, na pia amepewa jukumu la kuwa waziri wa masuala ya kigeni. Na katika kipindi cha mwaka mmoja, kumbuka kwamba Kenya Kwanza imekuwa ikipitia changamoto kadha wa kadha, sawa na kutafuta kazi ama ajira kwa vijana, akina mama, na vile vile kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa unaweza kuimarika. Na hii leo basi waziri atatuambia, je, uchumi umeimarika ama uko namna gani? Lakini pia kumbuka hadhi ya Kenya kimataifa tutakuwa tunaiangazia. Je, hadhi yake vipi? Uhusiano wetu kidiplomasia na mataifa ya nje uko namna gani? Rais amekuwa akisafiri kwenda mataifa ya nje na vile vile waziri wa masuala ya nchi za kigeni. Je, ziara hizi zimezaa matunda? Na kwa nini tuanikie mate ilhali tuna wino? Maanake tayari studioni ni mkuu wa mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Dorah.
Asante kutenga muda kufika.
Aha, niko hapa na nina furaha kuwa nanyi ili tuongee na wenzetu.
Bila shaka, na tumekusubiri sana.
Asante.
Unajua pia tukikuona tunajua Christmas imekamilika na pia mwaka utaanza vizuri.
Christmas haijakamilika, inakaribia.
Mheshimiwa, unajua kile nasema.
Lakini mwaka utaanza vizuri. Ndio.
Lakini Christmas bado una uhakika.
Itakuwa njema kwa Wakenya.
Bila shaka.
Ndio.
Asante sana. Wewe ni mkuu wa mawaziri, nataka tuanzie pale kwanza kwa wale ambao unafanya kazi nao. Hadi kufikia sasa kwa miezi hiyo takriban 15 ama 14, unaweza kusema vipi kuhusu mawaziri ambao unafanya nao kazi, utendakazi wao umekuwa vipi? Ikizingatiwa kwamba hivi majuzi kuna shirika ambalo lilitoa utafiti kuhusu utendakazi wa mawaziri. Wengine pale tunasema bottom, wa Kenya wakaanza jokes bottom up. Sijui utendakazi wao una tathmini kwa asilimia ngapi?
Asante sana. Ningependa tu kusema kwamba umekuwa mwaka mgumu. Miezi hizi 14 ama 15 zimekuwa miezi ambazo nimepata nafasi kufanya kazi na mawaziri walioko, na ningependa kusema kwamba wamejitahidi vilivyo katika sectors zao. Unajua wakati watu wanasema kwamba kuna zile wanaitwa nini ambao wanatoa hiyo taarifa,
Wale watafiti.
watafiti na kadhalika, hiyo ni vile wanavyoiangalia, lakini katika serikali kuna performance contracting, na performance contracting hawa mawaziri wamepewa targets fulani ama viwango fulani, na baada ya mwaka moja, nakumbuka ni hivi majuzi tu Mheshimiwa Rais alikuwa akiweka sahihi na mawaziri kuhusu sectors zao. Kwa hivyo kuna mwaka ambao pia kulingana na zile targets ambazo tuliwapatia kama serikali ama tulipewa kama serikali, tutaanza kuona tumetekeleza vipi. Lakini kwa sasa ningependa kusema mawaziri wamejitahidi sana sana, ingawa ni wakati ambapo hali ya uchumi imekuwa na matatizo.
Ndio.
Hapo kwa uchumi tutakuja. Uzuri ni kwamba wewe ni mwanauchumi pia.
Ndio.
Kwa miaka mingi tunatambua, na pia mwanasiasa kwa miaka mingi katika nchi ya Kenya. Kabla tuingilie masuala ya uchumi, pia tuangalie hali ya Kenya kwa sasa. Mvua El Nino ambayo imekuwa kwa takriban mwezi mmoja na zaidi, familia zimeathirika kupoteza makao, wengine hata wamepoteza maisha. Na mara si moja tumeona haya yakitendeka, lakini kwa mara hii serikali ilikuwa na taarifa mapema kwamba kutakuwa na mvua El Nino. Ajabu ni kwamba bado tumekuwa na maafa. Sijui unaweza kusema kufikia sasa hali iko vipi na kwenda mbele mnajipanga vipi kuhakikisha kwamba tusiwe na maafa na tusiwe na mambo kama haya, ikizingatiwa pia kwamba tumeona misimu mingi baada ya mvua nyingi tena kunakuwa na ukame. Mmejiandaa vipi iwapo kutakuwa na ukame, Wakenya wasipoteze maisha?
Dorah, unajua kuna jangwa kubwa ambalo linatusumbua katika ulimwengu, mambo ya climate change. Na rais wetu mnakumbuka ameongea sana na hata akakuwa na kongamano hapa la Africa Climate Summit. Unaona sasa hata kwa agenda United Nations kuna ile COP 27, COP 28 ambayo sasa imekuwa Dubai, na tena kutakuwa na COP 29 ambayo itaenda kule Azerbaijan, Baku, kwa sababu hata kwa United Nations mambo ya climate change yameleta matatizo katika ulimwengu mzima. Ukikumbuka wakati serikali ya Kenya Kwanza ilichaguliwa, kulikuwa na hali ya ukame ambayo hatukuwa tumewahi kuiona kwa muda wa miaka karibu 40. Sasa tulipotoka pale tena El Nino nayo imekuja. Na unakumbuka serikali ilikuwa na emergency relief programs kwa ule wakati wa ukame. Wafugaji walipoteza mifugo karibu milioni 2.5, na tukatumia mikakati nyingi ya kuwasaidia. Kuna chakula kilikuwa kikipeanwa na serikali kwa wale ambao walikuwa wameathiriwa. Alafu kuna mipangilio kupitia kwa Wizara ya Kilimo ya kusaidia hawa ambao waliumia na mambo ya ukame kwa mambo ya restocking na kadhalika. Na hatimaye pia unakumbuka, kwa sababu kulikuwa na ukosefu wa chakula, Rais wa Jamhuri ya Kenya akasema kwamba naye atajitahidi na serikali yake itapunguza bei ya fertilizer ili wakati tutapata mvua tuwe na chakula cha kutosha, na bei ya fertilizer ikashuka na wakulima wakafanya vizuri. Na kusema ukweli, wakulima walisikia mwito wake, na kwa wakati huu mimi na furaha kusema kwamba wakulima waliongeza acreage yao ambayo walilima by 200,000 hectares. Kwa hivyo hiyo ilikuwa jambo la kuonyesha kwamba wamechukua mwito wake kwa makini na chakula kikaongezeka. Kwa hivyo tukitoka pale sasa tunakuja kwa mambo ya El Nino. Kwa bahati mbaya tumepoteza watu karibu 165 hivi kwa mafuriko katika sehemu mbalimbali, na pia infrastructure imeharibika katika sehemu zingine. Lakini pia nataka niseme kwamba serikali inazidi kusaidia wale wamepata shida. Kuna camps ambazo ziko kwa mashule mbalimbali, karibu shule 76 hivi kwa wakati huu zimekuwa kama rescue camps katika sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa na shida ya mafuriko. Lakini Dorah, pia ni vizuri Wakenya wakumbuke kupitia kwa mtandao wenu na zile zingine ziko hapa, wamekuwa wakiona hata mataifa kama Amerika, ukienda Asia, ukienda wapi, wamekuwa wakipata shida na mafuriko. Kwa hivyo mambo ya climate change ndio sasa ni lazima tutatue, ili hatimaye ikiwa kuna El Nino ama nini, tujaribu kupunguza shida ya climate change.
Lakini swala hapa ni kwamba ripoti ilitokea mapema, na nafikiria kwamba idara ya utabiri wa hali ya anga ikitoa ripoti mapema, natarajia kwamba serikali itajipanga, wananchi watajipanga, ama serikali itapanga wananchi.
Serikali Tumejaribu, kwa sababu vile nimesema ni kwa bahati mbaya tumepoteza maisha ya watu karibu 160.
Unahisi kwamba mlijipanga vya kutosha?
Lakini kusema ukweli tumejaribu Tumekuwa pia tukiwasiliana na watu katika vyombo vya habari kusema pia nao pia wawe macho, kwa sababu saa zingine wengine wanajaribu kuvuka mito na wanaona ni hatari, lakini wenyewe wanaingia pale. Sasa tunasema kwamba serikali inajitahidi vilivyo, lakini pia tunaomba Wakenya wenyewe pia wawe chonjo ili tusipoteze maisha. Kila maisha, kila Mkenya tunamhitaji. Kwa hivyo ni jukumu letu kwa kibinafsi na pia kama serikali tuhakikishe kwamba tunachungana sisi wote. Ndio.
Lakini pia utakubaliana nami labda taarifa kinzani kidogo kutoka kwa serikali ilitatiza Wakenya, baadhi ya Wakenya, na uliona wengine wakilalama kwamba tuliambiwa hakuna El Nino, kwa hivyo sisi tukatulia, ndio maana tujahama. Zile taarifa ambazo zilikuwa kidogo zinakinzana na ile ambayo ilikuwa imetolewa na idara ya utabiri wa hali ya anga, unasemaje?
Nadhani tu ni kusema kwamba kwa wakati huu mambo ya metrology, ni mimi kusema tu kwa Wakenya ni vizuri tujue kwamba sayansi imeleta accuracy zaidi kwa mambo ya kutabiri hali ya anga na kadhalika. Kwa hivyo zile early warning systems ambazo ziko na siku hizi tunajua kwamba early warning systems zinatumika sio tu zile za Kenya, lakini hata za kimataifa, wanafanya information sharing na kadhalika. Kwa hivyo ni wajibu wetu tujue kwamba wataalamu wa mambo ya metrology wakituambia kwamba huenda tutakuwa na shida, tujitayarishe vilivyo. Ndio.
Tuamini na tujipange.
Ndio.
Bila shaka, shukrani sana kwa hilo mtazamaji na msikilizaji, natumai ya kwamba unazidi kumakinika. Kumbuka mijadala hii inaendelea pia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Radio Taifa vile vile na pia kupitia Radio Ingo. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, mkuu wa mawaziri, wewe ni mwanauchumi na wale umegusia swala la uchumi ambalo limekuwa changamoto, kudorora kwa uchumi wa Kenya. Kidogo kuna mambo yanajitokeza wakati ambapo naleta swali hili kwamba wakati wa siku kuu za Jamhuri, Rais alisema kwamba uchumi wa Kenya umeimarika na akapeana takwimu akasema kulingana pia na pato la taifa ile tunaita GDP kwamba uchumi wetu umeweza kukua kwa asilimia 5.4. Na akasema kwamba pia tumeondoka katika shida kubwa sana ya madeni kweli. Na hivyo basi Wakenya wakawa na matumaini na wengine pia wakawa na maswali. Lakini pia nimekuwa nikikufuatilia na hivi majuzi ukiwa katika kongamano la KUPPET katika uga wa Kasarani, ukasema kwamba hali ni ngumu kwa sasa na tutahitaji kama miaka miwili mitatu kuweza kuweka uchumi mahali ambapo panafaa. Na sasa ikawa tunajiuliza kwamba tutamsikiza rais na tumwamini ambaye anasema kwamba uchumi umeimarika. Mkuu wa mawaziri anasema kwamba hali ni ngumu kwa sasa, tutahitaji miaka mingine miwili mitatu. Na ukumbuke ni kauli yako kutoka pale mwanzo. Na pia nimeona kwamba Benki ya Dunia imetoa taarifa, nafikiri hiyo jana pia, kusema ndio uchumi wa Kenya mwaka huu 2023 umekuwa kulingana na tafiti yao 28 ya uchumi wa Kenya. Sijui Mkenya hapa anasimama wapi? Uchumi uko vipi? Umeimarika alivyosema rais ama ulivyotueleza kwamba bado hali ni ngumu, tusubiri miaka mingine miwili mitatu?
Unajua, swala la kuzungumzia mambo ya kiuchumi ni lazima tufikirie zaidi na ni lazima tusikize vile haya matamshi yanatolewa. Kwa mfano, wakati rais anasema kwamba tumetoka kwa hali ngumu ya madeni, debt distress, hasemi kwamba tumelipa madeni yote tumemaliza. La, kila anasema kwamba tulikuwa kwa hali ngumu, na kulingana na mikakati ambazo ameweka kupunguza mambo ya mikopo upande mwingine na kuhakikisha upande huu tunaimarisha mambo ya kutoza ushuru na kucollect revenue ili uzito wa madeni uanze kufanya nini? Kupunguka. Sio kusema madeni yote ya Kenya yamelipwa. Kwa hivyo akieleza kwamba tuko kwa barabara ya kuimarisha uchumi, na ukiwa kwa hiyo barabara hatusemi kwamba tumetoka Nairobi na tumefika Kisumu kwa siku moja ama kwa masaa ama nini. Unaanza na mwendo ni wa utaratibu, na ni lazima uwe unaweka mikakati pale ukienda mbele.
Ndio sasa tutafika pahali tutasema kwamba mambo yako sawa. Na ndio kwa sababu Benki ya Dunia, World Bank, wakitoa hiyo ripoti yao, wameanza kuona kwamba wakipima zile indicators za kiuchumi, wanaanza kuona kwamba dalili inaonyesha kwamba Kenya sasa inaanza kushika barabara inayofaa. Tunaelewana? Kwa hivyo ningependa tu kusema kwamba kwa Wakenya, tusiwe tunafikiri kwamba mtu akisema kwamba uchumi utakuwa sawa ni kwamba ni jambo la siku moja. Mimi husema kwa kimombo, kubadilisha uchumi sio instant coffee. Fikira zetu, mawazo yetu, lazima tujue kwamba tutachukua muda. Unapalilia, kwanza unalima, alafu unafanya harrowing, alafu unapanda, alafu baadaye ndio utakuja kuvuna. Kwa hivyo hata kwa kilimo inachukua muda. Ukiona cycle ya nini ya wakulima ina cycle. Kwa hivyo sisi tunasema kubadilisha uchumi wa mataifa ama wa taifa kama Kenya ni lazima tujue kuna cycle. Tusiwe tunadanganya watu, ikiwa ni sisi wanasiasa ama ni nyinyi wa vyombo vya habari, kwamba uchumi utabadilika kama instant coffee.
Kwa hivyo uchumi umeimarika kulingana na
Unaanza kupata nafuu, unaanza kupata nafuu, alafu hatimaye utaimarika. Yeah.
pale pale. Tusalie pale, wewe ni mwanauchumi nilivyosema hapo awali, pia umewahi kuhudumu kama waziri wa fedha. Kwa hivyo unaelewa sana wakati tunazungumzia pia masuala ya kiuchumi. Na umesema kwamba pia wakati Benki ya Dunia inaanza kusema uchumi wa Kenya umeimarika kama vile imeripoti katika utafiti wake wa 28 kuhusiana na uchumi wa Kenya, kwamba kuna zile indicators ama ishara kwamba ni kweli uchumi umeimarika. Kwa Mkenya wa kawaida, kwa Dorah hapa na wanaokutazama na kusikiliza, mwana uchumi, Mkenya ajue vipi uchumi umeimarika? Hizo indicators ambazo unasema ni zipi? Manake hapa tukisema uchumi umeimarika, niende kwenye duka ninunue sukari bado kilo moja kwa shilingi 230 kwa mfano, mafuta bado yamepanda. Zipi hizo indicators unazosema Mkenya angalie?
Indicators huwa tofauti. Unajua sitaki kuwa technical sana kwa mambo yangu ya kuzungumza na radio, lakini kuna kile kitu wanaita inflation, yani gharama ya maisha kwa kifupi. Ningependa kusema hivi, kwa mfano, bei ya unga wakati tulikuwa na ukame ilipanda sana, sivyo? Lakini sasa kusema ukweli, bei ya unga imepunguka kidogo. Hiyo ni kama indicator moja. Okay? Tunaangalia indicators tofauti, na hizi indicators zote huchangia kwa njia tofauti kwa hali ya mfuko ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo siwezi nikasema kwamba maisha ya mwananchi wa kawaida yameimarika kwa wakati huu, lakini zile mbinu tunaweka na mikakati ambazo tunaweka, tunataka kwanza tufanye kile wanafanya stabilization, alafu baadaye maisha yataimarika. Yeah. Kwa hivyo ndio kwa sababu tunasema ni vizuri tuelewane hivyo. Yeah.
Tuwe na subra.
Yeah.
Na kwa vile umesema miaka miwili mitatu, kwa hiyo Mkenya aendelee kusubiri, tukusubiri, maana umekubali kwamba hauwezi ukasema uchumi wa mwananchi wa kawaida umeimarika haswa. Kwa hivyo utasubiri mpaka lini?
Unajua kuna mambo ambayo huwa tofauti. Kwa mfano, wacha nikueleze leo. Wewe na mimi tulipokuwa tukizungumza, tulijua kwamba ghasia itatokea Gaza. Na wewe na mimi hapa tuseme ukweli, mimi na wewe tuna uwezo wakati huu kusimamisha yale ambayo yanatendeka Gaza. Lakini barabara Red Sea ambayo inatumika kuleta meli kupita pale na kuleta bidhaa katika eneo hii, kama ni mafuta na nini. Sasa ukipita Red Sea nini inafanyika? Si kuna wale pirates, kuna wale jamaa wanaanza kurukia meli. Sasa shipping companies kwa mfano zimeanza kusema hazitaki kupita Red Sea, zinataka zizunguke bara la Afrika ndio bidhaa zifike katika eneo hii.
Sasa mambo kama haya huchangia na hubadilisha mambo ya kiuchumi. Kwa hivyo tukiendelea tu kusema fanya haraka, fanya haraka, lazima pia kama Wakenya tuanze kuangalia na nini kinatendeka katika ulimwengu. Kwa sababu sasa ikiwa mafuta yetu ambayo ingepita kutoka Red Sea ije hapa katika Kenya, ije Mombasa, ndio tupate mafuta katika Kenya. Lakini sasa kampuni kubwa za kimeli zinasema kwa sababu ya vita katika Red Sea na ile Suez Canal, wanasema wanataka wazunguke. Sasa we niambie sasa, kwanza hizo bidhaa zitachelewa kufika kwa sababu hiyo ni barabara ndefu. Jambo la pili, zitachangia kuongeza bei ya mafuta kwa mfano. Kwa hivyo mambo kama haya yanatokea wakati tunasema tunapambana na mambo ya kiuchumi. Sasa tukiendelea mbele, yale ya kiulimwengu tunajaribu pia kwa njia tofauti kumitigate ama kujaribu kusema kwamba tutafanya nini hapa sisi wenyewe ili hata ikiwa kuna shida za kiulimwengu zisituumize zaidi. Na mambo kama yale ya terrorism, wale jamaa kurukia mameli na kujaribu, sasa wanasema hiyo itaharibu insurance ya shipping. Meli zingine zitasema hatutaki kupita kule na kadhalika. Kwa hivyo nimetoa tu mfano mmoja.
Ndio.
Unakumbuka kulikuwa na shida ya Ukraine na Russia. Hapo kulikuwa na mambo ya tuseme fertilizer inatoka upande ule. Hiyo vita ikafanya disruption ya supply chain, ikachangia hali ya kutokuwa na chakula vilivyo katika mataifa mengi, sio Kenya tu peke yake.
Kwa hivyo kwa ufupi, Mkenya ataendelea kupambana kidogo.
Mimi nasema kuna mwangaza hapo mbele, kuna mwangaza ya, lakini sisi kama serikali, na Mheshimiwa Rais amekuwa akisema hivyo na mimi nimesema hivyo, ni lazima tuambie Wakenya ukweli. Tutakuwa na hali mzito kidogo tukienda mbele, lakini hatimaye tutabadilisha.
Mikakati ipi ambayo imewekwa? Umesema kuna mwangaza hapo mbele. Maanake ukisema hivyo ina maana kwamba kuna mikakati kama serikali tayari mnaweka kuhakikisha kwamba Mkenya angalau anapata nafuu. Maanake kwa sasa ukiangalia masuala ya ushuru na hata wengine kupata chakula inakuwa ni shida. Kwa hivyo mikakati ipi kama serikali tayari mnaweka?
Kwa mfano nilitaja example moja, mambo ya kuhusu fertilizer. Serikali imepeana subsidized fertilizer kwa sababu sisi tunaona kwamba tulenge pahali kuna mambo ya production. Tunaelewana hapo? Haya, tukitaka kuimarisha mambo ya uchumi, juzi taifa la Kenya limeweka sahihi na European Economic Union, Economic Partnership Agreement. Inafungua milango kwa mataifa 27, 27 countries of the European Union. Mkataba huo unafungua njia kwamba wakulima wetu, industries zetu, manufacturers wetu wanapata soko la kupeleka bidhaa zao kule duty free, tariff free na bila quotas. Hiyo ni mipangilio mikubwa sana ya kufungua uchumi wa Kenya, sio domodomo, lakini tunapeana nafasi ya kuhakikisha kwamba sasa nafasi zinapatikana ili yule mkulima ambaye ni wa avocado, mkulima wa maua ama wa horticulture, tunafungua barabara zake katika mataifa haya. Je, tulikuwa na hiyo? Tulikuwa na hiyo quota? Hatukuwa, tulikuwa na hiyo agreement? Kwa hivyo serikali ya Kenya imechukua hatua kubwa sana kuanza kufungua namna na nafasi za Wakenya. Na tunaangalia pia mambo ya kuhakikisha kwamba wale wanaenda kufanya kazi katika sehemu zingine, tunataka pia ajira zipatikane hata kule, zipatikane hapa na zingine zipatikane kule nchini. Na ikiwa tutapata soko kubwa katika the European Union, si ndio hiyo njia ya kuhakikisha kwamba ikiwa tuna soko kubwa kule, basi sasa ajira itaanza kupatikana hapa nyumbani. Kwa hivyo kuna mikakati kama hizi. Alafu tuhakikishe kwamba tunapunguza ile hali ya kukopa. Na mimi nataka nichukue fursa hii pia nieleze Wakenya, kwa sababu ni vizuri tuelewe. Kuna mashirika kama IMF ama Benki ya Dunia. Watu wakisema kwamba mbona serikali inakopa, wametuambia wasikope, lakini wanakopa kwa IMF. Kwanza nataka Wakenya wafahamu kwamba Kenya ni shareholder kwa IMF. Naongea kwa njia ya ile
Ndio, unamaanishaje kusema shareholder kwa IMF?
we are partner states, members of IMF.
Ndio.
We are members of the World Bank. Kwa hivyo haya mashirika, we are members. Yani kuna shares zetu huko.
Ndio, ndio.
Tunaelewana kabisa.
Kabisa kabisa.
Ha? Sasa ikiwa tunapata mkopo wa IMF ama World Bank, ni ule unaitwa concessionary loan ama concessionary assistance. Yani unapata na riba ni kama 1%.
Ni kama hata haina riba.
Karibu 1% ama 2%. Alafu unapewa miaka hata kama 30 kulipa. Sasa tunatumia nafasi yetu kama members kule ili tupate pesa ambazo hazitaleta shida katika taifa letu, ili tuepukane na zile mikopo ambazo zina riba ya juu. Kama ni zile bonds ambazo zilikuweko, unalipa 7% na unapewa miaka 15 kulipa. Tunaelewana? Sasa wakati tunasema mikakati gani tunaweka, mikakati ambayo inawekwa pia ni kwamba rais anahakikisha kwamba tunaangazia zile concessionary loans na tunaepukana na zile commercial loans. Ndio sasa tuanze kuona pesa ambazo zitaingia katika sectors za kiuchumi za Kenya.
Na papo hapo ndo gumzo huwa zinatokea, maswali yanaibuka kwamba hii serikali ama Kenya inakuwa run na IMF ama World Bank. Je, kwamba masharti huwa anawapa magumu, ndio inafika mahali, kwa mfano tukiangalia maswala ya ushuru, na nilikuwa nikuulize hili swali kama unaridhika na ushuru ambao Kenya wanatozwa. Manake pia nimekunukuu ukisema kwamba sio wakati wa kuendelea kumtoza Mkenya ushuru zaidi, lazima tutafute njia mbadala za kuweza kuimarisha uchumi kando na kumtoza Mkenya ushuru zaidi. Jambo la kwanza, je, Mkenya ako overtaxed? Na jambo la pili basi, je, japo katika masuala ya ushuru, mambo yenu mnafuata labda mataifa ya nje, World Bank, IMF?
Unajua tunashirikiana nao, nimesema sisi ni members.
Ndio.
Kwa hivyo tukiangazia mambo ya kiuchumi, sisi wote ni members. Ikiwa ni America ni member kwa IMF, ikiwa ni Germany ni member wa IMF, Ufaransa na kadhalika, hawa wote na Kenya pia. Kwa hivyo hawa ni members na sisi ni members katika haya mashirika ya kitaifa. Kwa hivyo hakuna shida ya kushirikiana na hao, na ni lazima tushirikiane na hao. Mimi waambie wa Kenya, hebu jaribu wakukazie, tujaribu tuone IMF wakitukazia na World Bank waseme wametoa imani yao kwetu na waondoke, ndio sasa Wakenya watajua mambo ya kiuchumi ni nini.
Ina maana tunawategemea sana.
Ndio maana ikiwa unataka uwe na uchumi wako uwe sawa, haswa hata wakati kama huu, ni lazima tushirikiane na hawa. Tusidanganyane kwamba ati utaweza enda mbele bila kushirikiana na hawa. Mimi nilikuwa waziri wa fedha, mimi najua kuna wakati walitukazia wakakataa, hatungepata njia yoyote kwa kimataifa, hata kufanya biashara ilikuwa shida.
Sababu zilikuwa zipi kwa ufupi tu?
Wakati ule
Ndio.
sijui kama ulikuwa umezaliwa.
Labda utanielimisha sababu zilikuwa zipi?
Kulikuwa na vikwazo ambavyo vilihakikisha kwamba Walikuwa wakipigana na mambo ya ufisadi. Ufisadi ulikuwa umekuwa janga kubwa sana katika taifa letu. Wakasema kwa sababu ni hivyo, sisi hatuwezi shirikiana na nyinyi, na kama hatuwezi shirikiana na nyinyi, sasa nyinyi wenyewe mujitahidi. Na tukapata shida kubwa mpaka nikaenda kwa hali ya muda miaka 2 ama 3 kuzungumza na hawa warejee kutusaidia tushirikiane nao. Ndio sasa uchumi wa Kenya ukaanza kuimarika wakati huo. Na ndio kwa sababu mimi, na kwa sababu ya hiyo tajriba, ninaambia Wakenya ni vizuri tufahamu kwamba hawa si adui, ni marafiki. Na ni vizuri Wakenya wajue pia kwamba kuna njia mbili pekee ambazo serikali hutumia kupata pesa za kuimarisha uchumi wao. Njia moja ni kukopa, na njia nyingine ni kutoza ushuru. Tumeingia kwa serikali, kiwango cha kukopa kama kimefika shingoni kabisa, tunazama kwa madeni. Kwa hivyo tukiendelea, kama tungeendelea vile walikuwa wakifanya hapo awali, ingekuwa shida. Na upande huu mwingine lazima tuzibe mashimo ambazo tunapoteza ushuru. Kama ni ufisadi ama nini, tuzibe. Kama kuna nyingine ambazo watu wamekuwa wakifanya tax evasion, tuhakikishe wanalipa tax, ili zile pesa zinatoka kule ndio zitumike sasa kuimarisha uchumi. Na hapo ndio nilikuwa nikisema, na kuna njia nyingine pia, ikiwa kutoza ushuru umefika kiwango kigumu na upande huu umefika kiwango tena kigumu, basi kuna mbinu zingine, na hiyo mbinu sasa ni kuangalia, je, tunaweza fanya privatization?
Tutakuja pale kwa ubinafsishaji na kidogo tu kwa uchumi, sekunde chache hapo kwa ushuru, maanake maswali mengi yatatokea pale pia.
Yeah.
Najua Mkenya anatozwa ushuru zaidi, za Kenyans overtaxed ama tuko sawa? Maanake hisia ni kwamba serikali imeingia kwa mfuko sana Mkenya.
Mimi nataka nikwambie, hata ukienda Marekani watu hawapendi kulipa ushuru. Hata ukienda Uingereza watu hawapendi kulipa ushuru, na wangependa sana kila wakati waseme kwamba ushuru uwe kwa kiwango cha chini. Kwa wakati huu vile nimetaja, tumetoka kwa hali ya kiangazi, tumetoka kwa hali ya madeni na kadhalika, ama hatujatoka, lakini tunajaribu kuhakikisha kwamba tunatoka kwa ile distress situation. Itabidi kama Wakenya tujaribu kuimarisha revenue sources zetu, domestic revenue sources, na hizo ndio taxation ambazo tunakaza kwa wakati huu. Kwa hivyo ukisema Wakenya wako vipi kwa wakati huu, kwa sababu ya hali ya uchumi, ukilipa tax unajisikia kwamba ni uchungu, lakini hatimaye tukiimarisha uchumi na tuhakikishe kwamba watu wengi wanapata ajira na hao wao pia wanalipa ushuru, mimi na imani serikali hii ya Kenya Kwanza baadaye itaanza kupunguza ushuru katika sectors mbalimbali.
Kwa hivyo Mkenya ako overtaxed kwa sasa,
No. Kulinganisha na taifa gani?
labda wenzetu Afrika Mashariki.
Kulinganisha na taifa lipi? Hapana. Tukifanya research na tuende tukaangalie tax levels, taxation levels na GDP ya kitaifa, tutaona kwamba ikiwa unataka uende kwa indicators kama zile, we are not overtaxed. Lakini ukienda kwa vile uchumi ulivyo sasa katika taifa letu, basi kuna uzito, yeah. Na ndio kwa sababu nasema ni lazima tujue tunaiangalia kutoka kwa kona gani, yeah.
Kwa hivyo uzito upo.
Lakini tukisema tu ati oh, uzito huko, Kenyans have a tax, Kenyans are this, Kenyans are this, tunafika pahali ambapo we are making Kenyans look like perpetual complainants.
Okay, kwa hivyo uzito upo, lakini Wakenya hawatozi ushuru mingi kuliko vile inafaa kuwa.
Ndio.
Na mtazamaji, natumai unafuatilia na msikilizaji, kumbuka nimesema mahojiano haya unaweza kuyafuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii, Radio Ingo, Radio Taifa FM na KBC Channel 1, katika YouTube, Facebook na mtandao wa X pia, #Zinga, #GoodMorningKenya, na pia unaweza kunitag kwa @DorahManya. Studioni basi tunaye mkuu wa mawaziri na vile vile waziri wa masuala ya nchi za kigeni, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mheshimiwa, tuingie katika swala lingine ambalo limekuwa gumzo sana katika vinywa vyetu sana sana kuanzia mwezi uliopita. Yapata siku chache, nafikiri Novemba ikielekea kukamilika, serikali kupitia waziri wa hazina ya taifa Profesa Njuguna Ndung'u ilitangaza ubinafsishaji wa taasisi kadhaa ama mashirika ya serikali ikiwemo jumba la KICC, Rivatex East Africa, Kenya Pipeline Company na kampuni mbalimbali, Western Rice Mills, Mwea na kadhalika, Rivatex na zinginezo. Na maswali yameibuka kwa sana. Kwa nini serikali ikaamua kuchukua hatua ya kubinafsisha haya mashirika? Tungependa kuelewa ni kubinafsisha kwa njia gani, ama pia serikali inauza haya mashirika.
Asante sana, hilo ni suala la muhimu sana kwa Wakenya, na nitachukua fursa hii kueleza na kutoa mfano mbili tatu ambayo imetusaidia kwa mambo ya privatization ama ulisemaje?
Ubinafsishaji,
Ubinafsishaji. Haya, Kiswahili saa zingine ikiwa na yeah.
kubinafsisha,
Sasa mimi nataka tu niseme hivi. Kwanza kuna sheria kwa bunge, kwa sababu tusidanganye Wakenya kwamba hii ni mfumo ama ni mpango ambao unatangazwa na waziri na unakeuka sheria. Bunge la Taifa la Kenya limepitisha sheria ya Privatization Act. Tafadhali Wakenya waelewe, tusidanganye Wakenya kwamba hii ni hali ya kuuza mali ama na nini bila kupitia sheria. Kuna sheria ya privatization katika bunge walipitisha kabisa.
Ambayo rais alitia sahihi
Kwa hivyo kuna sheria. Kwa hivyo tukisema tunaenda kufanya mambo ya privatization ama wacha nitumie privatization kwa sababu sheria iko tumekeuka sheria. Tuangalie, je, wakati tunasema tunataka kufanya privatization, tumezingatia sheria ya privatization? Kama tumezingatia sheria, hakuna makosa. Makosa itakuwa ikiwa mnajaribu kufanya privatization kinyume ya sheria ambayo imepitishwa na bunge. Point ya kwanza ndio hii,
kwamba serikali haijakosea kubinafsisha,
ama kutangaza mipangilio ya hiyo binafsizaji.
ubinafsishaji
Okay? Kwa hivyo tuelewe hivyo, ni program unatangaza. Na mimi sasa nataka ni kupatie mfano, alafu nitarudi tena kwa KICC na Rice Mills. Je, Dora, wewe unafahamu kwamba Kenya Commercial Bank wakati mmoja ilikuwa 100% owned by the government of Kenya? Mimi nikiwa waziri wa fedha nitakwambia it was 100% parastatal. Tukauza hisa zingine kwa stock exchange, kupitia stock exchange, na zingine watu waka. Sasa government of Kenya imebaki tu na kiasi kama 30% ownership ya Kenya Commercial Bank. The rest iko mikononi mwa Kenyans kwa stock market na shareholders wengine. Je, Kenya Commercial Bank imekufa ama imeimarika zaidi? Kenya Commercial Bank sasa is perhaps the largest bank in the entire East African region. The government was able to sell shares. Tunaelewana kabisa.
Kabisa.
Watu wanazungumza mambo ya, kulikuwa na shirika moja lilikuwa naitwa KPTC, Kenya Posts and Tele Authority.
Communications
Serikali ya Kenya ikafanya restructuring, alafu ikafanya privatization. Upande moja ndio hiyo ikachukua Safaricom na kwengine. Sasa serikali ya Kenya ina maybe 30, 33% of Safaricom. Majority ya Safaricom is in the private sector hands. Kampuni ambayo inalipa ushuru zaidi kwa serikali ya Kenya ni Safaricom. Private sector participation. Wanalipa dividend wakati wanapata profit, alafu pia wanalipa tax. Na haya yote yanatokea kwa mambo ambayo ilikuwa parastatal. Kwa hivyo watu wakisema oh, kuna privatization nini itadhuru ama nini, mimi nataka niambie Wakenya ni vile tunaifanya, vile tunaingia kwa huo mkakati wa privatization. KICC kwa mfano ni jumba pale. Juzi president akizungumza kwa vyombo vya habari alitoa mfano kwamba the value of the physical asset is big, ni kubwa, lakini the return on investment ni kidogo.
kidogo.
Kufanya hiyo summit ya nini ya Africa Climate Summit, serikali ilitumia pesa nyingi sana kufanya rehabilitation ya KICC. Pesa ambazo zingeenda
Ndio sababu ulisema labda juzi hakuna haja ya kutoa pesa kuendelea kuweka kwa mashirika badala ya pesa kutoka kwenda kulipa mishahara.
kulipa mishahara na kutengeneza mabarabara. Ni kwa nini tuwe tunafanya subsidy kila mara kwa mashirika ambayo hayapeani return kwa serikali? Na sisi tunaangazia kwamba Wakenya wana ugumu. Huo ugumu pia lazima turegeze katika sehemu zingine. Na sehemu zingine za kuregeza ugumu kwa Wakenya ni kuhakikisha kwamba zile pesa tuna pump kwa mashirika ambayo hayaleti return kwa taifa la Kenya, tuangalie tuone vile tutarekebisha. Na nikatoa mfano, kwa mfano watu wanasema oh, it's a national heritage, it's a national heritage. True, it's a national heritage. Hata ile nyumba ya Kenya Railways is a national heritage. It's gazetted by the museum, National Museum. Fort Jesus is a national heritage, gazetted by the museum. So these are national heritage, yes. But we must, lazima tujiulize kwamba je, ikiwa ni national heritage, ikiwa kwa mfano mtakuwa na partners wazito ambao wanaelewa mambo ya conference facilities na nini, na wawe partners kwa KICC na wa Iran commercially, na ianze kufanya biashara vizuri, walipe ushuru na waajiri watu. Hapo ndio sisi tunataka. Isiwe tu kwamba serikali ya Kenya ndio inatoa pesa kusustain hizi vitu. Sasa kuna hoteli hapo inaitwa Intercontinental imefunga. Kuna hoteli ya Hilton imefunga. Ni juzi tu tumeona hata kule juu, sijui kama Crowne Plaza iko ama bado. Kunaona hapa kulikuwa na shida, Norfolk imefunguliwa juzi. Mimi nataka niwaambie, conferencing tourism, kama hiyo KICC ingekuwa active na conference tourism, hawa watu si wangekuwa wanaenda pale Intercontinental na ajira tena zinapatikana pale. Kwa hivyo ni lazima tuwe na mawazo tofauti. Juzi nimetoa mfano mwingine. Kuna London Heathrow Airport, airport kubwa ulimwenguni.
Iko wapi? London. Serikali ya Saudi Arabia kupitia kwa Saudi Investment Fund wamenunua 12% of Heathrow Airport. Unanielewa kabisa?
Nakuelewa vizuri.
Ha? 12% of Heathrow Airport imenunuliwa na Saudi Investment Fund.
Shirika la kibinafsi.
Kutoka Saudi limenunua 12%. Mimi nataka nikuulize, je, Saudi Arabia imeenda imeng'oa Heathrow Airport, imetoa London, nimepeleka Saudi Arabia, ama Heathrow Airport bado iko London?
Bado iko pale tu London.
Lakini kwa sababu serikali ya huko imesema kwamba hawataki kuweka labda pesa fulani na nini kwa Heathrow Airport. Sasa wale wananunua 12%, zile pesa zinaenda kwa Heathrow Airport, zinatumika kuimarisha Heathrow Airport zaidi na inazidi kupata umaarufu. Lakini Heathrow Airport bado inabaki kule Uingereza, haijang'olewa.
Ningependa sasa Mkenya aelewe vizuri faida ya ubinafsishaji.
Sasa ndio hiyo, unaona, ndio kwa nini nakwambia, ukinisikiza vizuri nakupatia, tunataka ajira, tunataka profits, tunataka zile pesa ambazo serikali inatumia kusustain hizi mashirika ambazo hazileti nafuu. Tunataka hizo pesa zitoke kule ziende kwa production. Hapo ndio mwananchi atafaidika. Ikiwa kuna wakulima wa mpunga kule Ahero kwa mfano, ikiwa wanajipanga vizuri kwa cooperative yao, si serikali iwapatie nafasi wapate hisa zaidi katika hiyo shirika ama industry ambayo iko pale ya mpunga. Kwa hivyo hii ndio barabara tunasema tutumie, alafu pesa ambazo zitapatikana na ajira ndio tupeane nafasi kwa private sector kukua.
Okay. Tutazidi kusonga mbele na labda najua kuna maswali pia yatajitokeza pale, na kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, baadhi tu ya mashirika ambayo serikali imeweka katika hali ya kuibinafsisha ni pamoja na jumba la KICC, Kenya Pipeline Company, Kenya Literature Bureau, National Oil Corporation of Kenya, ukipenda No Kenya Seed Company pia iko katika ile orodha, na pia New Kenya Cooperative Creameries, ukipenda New KCC, Kenya Western Rice Mills, Mwea Rice Mills, Rivatex East Africa, Numeric Machining Complex, Vehicle Manufacturers Limited, na nafikiri ile orodha inaendelea. Kwa hivyo umesema kwamba tukibinafsisha haya mashirika basi Wakenya watapata ajira, uchumi utaimarika, kama nikupata vizuri.
Ndio. Yeah, nimesema hivyo. Na kile ambacho ningesema tu, kile Wakenya wanataka waulize ni kwamba tumefata sheria wakati tunafanya hiyo privatization. Hili ndio swala nyeti. Ikiwa privatization itafanyika bila kuzingatia sheria, hiyo ni makosa. Lakini ikiwa sheria itafuatwa vizuri, kanuni zote zifuatwe vizuri, na kuna models tofauti ambazo hutumika kwa mambo ya privatization, lakini ufate sheria. Yeah.
Sijui kama mwelekezi wangu atataka tuchukue pumziko ama tuko vizuri, nitapenda kuelezwa kabla tujaingia sehemu ya pili ya haya mahojiano. Kumbuka unasikiliza Radio Taifa, unatazama Channel 1 na vile vile Radio Ingo, tukiwa na mkuu wa mawaziri na vile vile waziri wa masuala ya nchi za kigeni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Tuko naye hapa studioni na tutaweza kupokea maswali yako pia katika muda si mrefu kupitia mitandao yetu, na pia utaweza kupiga simu, tutaweza kupokea simu chache kutoka upande wa pili, wakati ambapo nasubiria kuona kama tutapata pumziko sawa sawa. Mwelekezi wangu ananiambia haya, Dorah, twende nayo nayo. Sawa, twende nayo nalo.
Haya.
Kama ni maji utaletewa tu utakunywa, lakini anasema tuendelee.
Haya, tuendelee.
Kabla tupokee maswali ya wananchi asubuhi ya leo, hebu tuangalie swala lingine hapa, masuala ya ajira na safari za rais, na vile vile umesafiri sana. Kwanza tukianza na wewe, ndio waziri uliongezewa mamlaka zaidi na shughuli zaidi, na pia tafiti zimeonyesha kwamba umekuwa waziri ambaye amesafiri zaidi mara 16 nje ya nchi, na ile kampuni nafikiria TIFA ambayo ilitoa huu utafiti, na pia rais amekuwa akisafiri sana kwenda mataifa nje. Maswali yanajitokeza, kunradhi, kujitokeza kuhusu gharama ya usafiri, jambo la kwanza, na faida ya hizi safari. Ndio namnukuu rais akisema kwamba safari zake si za starehe, ni za kuhakikisha kwamba anafungua njia ya Wakenya kuweza kupata ajira na vile vile uhusiano wa kidiplomasia.
Ni kweli, ni kweli. Ndio. Ndio.
Pale pale kwa ajira, kwanza tuanzie pale. Serikali ina wajibu wa kuhakikisha kwamba population yake inapata ajira, ndio. Lakini hizi nafasi za ajira kwamba ni bora zitabuniwa kwa kutafutia Wakenya kazi katika mataifa ya nje, ama ni jukumu la serikali pia kuimarisha uchumi wa taifa, ikiwemo labda kufufua viwanda ili kwamba wananchi wakapate kazi hapa nchini?
Ni lazima tunatumia mbinu tofauti na hizo zote zina umuhimu. Kwa mfano, nilitoa mfano ile ya Economic Partnership Agreement kati ya Kenya na European Union, mataifa 27. Rais wa Kenya amefungua soko kwa Wakenya, kwa wafanyabiashara wa Kenya. Kama wewe ni manufacturer, niseme wewe ni manufacturer wa textile goods na unataka ufanye export ya textile goods, na sisi kama serikali hatukusaidii kufungua hiyo soko, nini itafanyika? Biashara yako haitakuwa, biashara zako, factory yako haitakuwa. Utaanza kulalamika, sina soko. Kwa hivyo badala ya kuajiri watu 100 unaajiri watu 50. Lakini soko yako ikipanuka, utaajiri 100, utaajiri 200, kwa sababu biashara zako zinanawiri. Kwa hivyo safari za rais wa Jamhuri ya Kenya, moja ni kuhakikisha kwamba soko za Kenya zinaimarika. Kule Marekani kuna ile AGOA ambayo ilikuwa inakuja karibu kufikia ukingoni. Anahakikisha kwamba mambo ya AGOA ili wakulima wetu ama manufacturers wetu wa apparels na textiles wana nafasi ya kupata exports. Lazima azungumze na serikali ya Marekani. Anafungua barabara. Yeye mwenyewe hata labda si mkulima wa pamba, ama yeye hata labda hana factory ya apparel, lakini anafungua barabara kwa sababu najua hiyo ni njia ambayo itasaidia wa Kenya. Okay? Kwa hivyo ikiwa angekuwa rais ambaye anakaa fudifudi ama analala kifudifudi ama anasema tu basi wacha mimi nikae starehe, sitaki kufanya diplomasia na sitaki kutafuta soko kwa manufaa ya Wakenya, ni Wakenya hawa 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 wangekuwa wakilalamika kwamba huyu rais wetu haangazii mambo yetu ya kitaifa, hatembei nje, hatutafutii, hatufungulii mabarabara kule nje. Sasa tuna rais ambaye amejitolea kwenda katika manchi tofauti, mataifa tofauti tofauti, ili kuanza kuona kwamba Wakenya watapata nafuu vipi.
Lakini asante kwamba ni vizuri umesema nafasi za kazi zinafunguliwa, soko za biashara, kuimarisha uchumi. Bwana Waziri, with all due respect, lakini charity begins at home. Mtu atauliza kwa nini tusitengeze nyumbani kwanza, tufufue kampuni zetu, vijana wetu wapate kazi hapa kabla tuende nje
But madam, where do you sell your products?
katika masoko mbalimbali.
Yeah, where do you sell your products? You have to open up markets for your products. Export inaleta foreign exchange. Wewe unazungumza kwamba it must be just domestic consumption. Domestic consumption haitajenga taifa letu. Ni lazima tuwe na domestic consumption na tuwe na external consumption. Wewe ukitoa horticulture unataka tufanye nini? Mimi na wewe ni mara ngapi tunanunua maua Kwa nyumba. Labda tunangoja ile siku ya inaitwa nini?
Valentine.
Valentine's Day. Ndio sasa jamaa anatokea kule ameficha maua anapeana kwa kipenzi chake. Lakini wewe niulize, haya maua si tuyatafutie soko kule nje na watu wengi waajiriwe? Pyrethrum. Tulikuwa na shida na mambo ya pyrethrum. Ukienda upande wa Naivasha saizi, kwa sababu ya investment program ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, kuna factory inaanza kujengwa ya pyrethrum. Itasaidia wakulima kule Nakuru na Nyandarua, kwa sababu Kenya Pyrethrum Board ilikuwa imeanguka. Sasa natafuta njia zingine. Kwa hivyo hali za kusafiri ni kuhakikisha kwamba tunaangazia yale ya kule na pia ya hapa. Na tena nataka nikwambie hivi, katika mataifa kama ya Philippines, kwa sababu diaspora yao ilienda, walipata nafasi nyingi katika mataifa yao. Diaspora yao ikakuwa nguzo kubwa ama pila kubwa kwa kujenga uchumi wa Philippines. Na sasa tumeanza kuona katika taifa letu la Kenya kwamba diaspora ya Wakenya imekuwa sasa nguzo kubwa kwa kujenga uchumi wa Kenya. Pesa ambazo zinatumwa kutoka diaspora wa Kenya ambao wamepata ajira kule nje na zinarudi hapa, zimeanza kushinda hata zile export proceeds za sectors zingine. Kwa hivyo hii ni nafasi ambayo tusipuuze ati kama ni mchezo. Kule Ujerumani, Rais wa Jamhuri ya Kenya anataka kuzungumza ili tupate nafasi ya technical people wapate ajira kule, na wakipata kule wana remit resources kwetu.
Nafikiri pia
Na tukifanya hivyo, wakiremit resources hapa zinasaidia pia kujenga uchumi hapa Kenya.
ambalo ni kweli waziri, na pia labda tungetaka kuona nguvu hiyo hiyo ambayo inatumika kutafuta ajira nje, pia nguvu sawa na hiyo ikiwekezwa hapa nchini katika kuhakikisha kwamba pia tunashughulikia soko la nyumbani.
Yeah. Inawekezwa. Kwa mfano, hizo pesa zinakuja, tunataka tufanye tuongeze nguvu za umeme kwa mfano, capacity yetu ya nguvu za umeme iimarike. We are investing in the energy sector. Kwa mfano, mambo ya teknolojia tunajenga kule, mnajua kama kuna mambo ya Konza kwa mfano, alafu mambo ya kusema kwamba tunataka investors wale waje, kama ni Amazon na wengine, tunataka wakuje hapa.
Okay.
Yeah? Rais wa Jamhuri ya Kenya na kwa ushirikiano na mambo kama ya United Nations anahakikisha kwamba kutoka other than New York tunataka Kenya iwe taifa kubwa sana la United Nations.
Okay.
Yeah. Ili pesa za United Nations zingine zifanye circulation katika taifa letu.
Okay.
Okay? Kwa hivyo kuna mambo kama haya, alafu tunaangalia sectors za ukulima. Anazungumza hiyo mambo ya value chains. Zile industrial parks na kadhalika, zile anazungumzia katika sehemu mbalimbali. Mambo haya yote ni kuhakikisha kwamba pia ajira zinapatikana hapa.
Nafikiri kwenda mbele pia wakati mwingine tukipata muda tutaangazia sana sekta ya kilimo. Maanake mara nyingi tumezungumzia kilimo, tunaangalia tu kilimo cha mahindi ndio tulilima, sasa tuna mahindi unga umepungua. Kuna wakulima wa kahawa, kuna wakulima wa miwa wanalia. Labda kwa sababu ya muda tutaenda pale kwa sasa. Nataka tujiandae kupokea simu upande wa pili. Lakini kabla tu tupokee simu na kuchukua baadhi tu ya maoni, niruhusu mwelekezaji wangu kidogo nichukue swali hili. Tuangazie uhusiano wa kidiplomasia wa Kenya na mataifa mengine. Wewe ni waziri wa masuala ya Kigeni pia uliongezewa yale mamlaka na umekuwa pia ukisafiri kuhakikisha kwamba tuna uhusiano mzuri pia wa masuala ya kidiplomasia. Lakini sijui kwa tathmini yako ukiangalia vile tunaendelea, wengi waliibua maswali pia katika sherehe za Jamhuri, tuliona wengi wa marais wa majirani wetu hawakuwa, japo kuna wale walituma wawakilishi wao na kadhalika. Uhusiano wetu na mataifa mengine iko vipi? Na pia jambo lingine tumeona, naweza kusema labda hali ya kukinzana kwa mawaziri pia na matamshi mengine ambayo kidogo yameleta tatizo. Kwa mfano matamshi ya waziri Kipchumba Murkomen kuhusu taifa la Rwanda hivi majuzi, ambalo kidogo niliona Katibu Sing'oei akijitokeza kuweza pia kuhakikisha kwamba anasimama na taifa la Rwanda na rais wa Rwanda. Na pia tumekuwa na mzozo kidogo ambao ulisema ni jambo kidogo mkatatua, taifa la DRC. Uhusiano wetu na majirani wetu uko vipi? Na tukielekea pale DRC pia utueleze, na fahamu ya kwamba uchaguzi unaendelea kule, na pia tunaelewa kwamba KDF wanafaa kuwa wanaondoka kutoka kule DRC. Hivi tunaendelea kuwa na soko na kufungua masoko kule Kongo, athari zake labda kwa taifa na uhusiano wetu ni vipi?
Kwanza nataka tu niseme kwamba uhusiano wetu na mataifa jirani na hata mataifa ya kiulimwengu uko imara kabisa, uko imara, na Kenya inapata heshima kubwa na inaheshimika sana kwa mambo ya kidiplomasia. Unajua, sijui Wakenya wasahau haraka kwa nini. Kwa muda wa mwaka mmoja, kwa mfano, kwa muda wa mwaka mmoja, heads of state ama wakubwa wa serikali wa mataifa tofauti wamefika hapa karibu 30.
Ni kweli
Kuna Prime Minister wa Japan alikuwa hapa, President wa Italy amekuwa hapa, King wa United Kingdom amekuwa hapa, marais kadhaa Spain, wapi, wote wamefika hapa. Je, hiyo ni ishara ya kuonyesha nini? Hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba umaarufu wa serikali ya William Ruto kwa mambo ya kidemokrasia imeshika kasi zaidi, na ndio kwa sababu hawa wageni wote, wachana na kusema zile safari tumetembea kule nje, wale ambao wamefika hapa, hiyo ni dalili kubwa.
kwamba tunaendelea vizuri?
What other signal would Kenyans want? Hilo ni jambo ambalo ningependa tu niulize. Jambo la pili, conference ama kongamano kubwa la Africa Summit, ambapo sasa msimamo wa bara la Afrika umetokea kwa Nairobi Declaration kwa mambo ya climate change, umetokea hapa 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 kwa capital city ya Wakenya.
Ndio.
Je, hiyo ni heshima kwa Wakenya ama si heshima kwa Wakenya?
Labda wacha tupokee simu alafu turejee hilo swala.
No. Mimi nataka simu nitapokea, lakini mimi nataka tuzungumze haya maneno kwa sababu kuna watu wana sijui wana shida gani, wanaangalia zile vitu ambazo labda hazina uzito.
Ndio.
Ikiwa mtu anasema hatukupata rais ama nini kwa sherehe, tumekuwa na sherehe ngapi za jamhuri ambazo hatujakuwa na marais katika Kenya hii? Kwa hivyo mwaliko unaweza peana, wanaweza tuma mgeni ama asije. Tulipokuwa kwa sherehe zingine, rais wa Angola alikuwa hapa, ilikuwa nadhani Mashujaa Day na kadhalika. Kwa hivyo kuna sherehe tofauti tofauti, na mimi nataka tu nikwambie kwamba kwa wakati huu tuna uhusiano mwema na majirani wetu wote.
Okay. Sawa, muda ukiruhusu utarejelea swala hilo, lakini kidogo mwelekezi wangu ananipeleka mbio, anasema tupokee simu na baadhi tu ya jumbe, na pia kuna swali ambalo ni zito sana, jamii ya Mlembe ananiuliza katika njia ya mitandao. Kama unaweza kuvalia hivi tutashukuru sana. Edmond Salasia upande wa pili, na pia mwelekezi wangu kuniongeza sauti katika hivi vidudu nitashukuru. Tunaweza kupokea simu chache Edmond?
Bila shaka ni swali lako kwa waziri mkuu wa mawaziri Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Moja kwa moja uliza swali haraka upesi ili upate kujibiwa. Radio Taifa, halo.
Taifa.
Yes, uliza swali.
Mmefika Manyule, mnaongea na Swahili Fundi. Sasa mimi ningeweza kuuliza mheshimiwa swali moja. Naona ahadi mingi sana za serikali iliweza kuahidi wananchi. Lakini sasa hawatekelezi venye walikuwa wametuahidi. Sasa sijui shida iko wapi. Alafu swali lingine la pili, kama mheshimiwa angekuwa upande wa upinzani, ni wapi angeweza kukosoa serikali?
Tuulize swali lingine. Radio Taifa, halo.
Halo mtangazaji, habari?
Nzuri.
Ni Mkenya kamili, fundi wa vitabu
Uliza swali.
wa Nandi County Cricket Ward. Nasema mheshimiwa, nimesikia sheria inafuata. Je, hii serikali ya Kenya Kwanza hii itafuata sheria vizuri? Unajua sheria ni msumeno ambayo inakata kuwili, inakata upande upande. Je, wanalalia upande wa sheria ama wanafanya namna gani? Mshindi wa vikapu Kenya kamili. Swali lingine ya pili ni hii, nasikia amesema uchumi inaanza kushuka polepole. Kitu inapopanda, Wakenya wengine hata waweki chakula kwa meza, wameshindwa watafanya namna gani? Ni hayo, Mungu awabariki. Nao ni Mheshimiwa Bwana Musalia Mudavadi, mtoto wetu wa nyumbani.
Asante.
Simu nyingine Edmond?
Labda kama waziri ataweza kuchangamkia maswali ambayo ameulizwa sasa hivi.
Okay, asante sana Edmond kutoka upande wa pili. Na sawa na hayo pia, pamoja na hayo, kuna maswali ambayo pia yanajitokeza katika mitandao yetu ya kijamii ambayo pia nitaweza kupatia. Mambo ya Red Sea ulitaja, naona kuna swali hapa, lakini nisikuchanganye, kwanza tuyajibu haya maswali ambayo yametoka upande wa pili wa studio.
Tukitoa ahadi ni muhimu tutimize ama tutekeleze hizo ahadi. Na katika manifesto yetu ya Kenya Kwanza kuna ahadi ambazo tumetoa, na mimi nina imani kwamba kwa muhula wetu wa Kenya Kwanza tutaanza kuona kwamba zile ahadi ambazo tulitoa katika hiyo manifesto zikitekelezwa kuhusu barabara, kuhusu mambo ya elimu na kadhalika. Kwa mfano katika hii hali ambayo tunasema ni ngumu, tumeona kwa mfano budget ya elimu ni zaidi ya 600 billion, 630 billion Kenya shillings imeenda kwa sekta ya elimu. Na hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba ingawa kuna shida, sekta ambayo imechukua pesa zaidi kushinda sekta zingine zote ni sekta ya elimu, kwa sababu tunataka Wakenya, watoto wetu wote bila ubaguzi, wapate nafasi ya kuelimika. Kwa hivyo mimi nasema tutatekeleza ahadi zetu. Jambo la pili, kuna ndugu mmoja hapa amesema kwamba kama ningekuwa kwa opposition ningekosoa vipi serikali?
Upinzani ungekosoa vipi serikali?
Mimi nataka nimwambie niko kwa serikali. Na pahali niko sasa ni wajibu wetu kutekeleza zile ahadi na kuhakikisha tunahudumia Wakenya wote bila ubaguzi, akiwa katika upinzani ama asipokuwa kwa mrengo wa upinzani. Kwa hivyo kwa wakati huu mimi juhudi langu ni kuhakikisha kwamba tunahudumia Wakenya.
Na kuna swali lingine hapa kupitia mitandao yetu. Kuna jamaa anaitwa Dennis Maisiba anasema kwa nini hiyo Red Sea mheshimiwa amesema kwa nini hiyo Red Sea ambayo mheshimiwa anasema haijaathiri ndugu zetu wa nchi zingine kama vile Tanzania na Uganda, na mbona imeathiri Kenya pekee? Na mbona mheshimiwa hajatuambia indicator za uchumi kuimarika? Anazungumzia tu bei ya unga kupungua, kumaanisha kwamba unga ndio uchumi wa Kenya. Swali hilo.
Katika indicators za mambo ya kiuchumi, Nataka nikwambie bila kusitasita kwamba la muhimu sana, tunatumia indicators zingine, wanasema kuna basket. Wewe ukienda kununua bidhaa na uko na pesa zako, priorities zako ni nini haswa? Priority ya kwanza huwa kuhakikisha kwamba unaweza pata chakula cha kulisha familia yako, na ndio kwa sababu indicator kubwa katika kupima maisha ya Wakenya huwa kwamba kuhakikisha kwamba what is the cost of putting food on the table. Okay, hiyo ndio kwa sababu, na hii ni utafiti ambao umefanyika katika ulimwengu mzima, sio tu kwa Kenya peke yake.
Ndio.
Jambo la pili, yale nimesema katika ya Red Sea na kadhalika, yanaathiri mataifa zote, sio tu Kenya peke yake, kwa sababu sisi tuko katika East African Coast. Ikiwa mafuta yanatoka kule ama bidhaa zinatoka kule na wale watu wakaze zisipite kwa Red Sea ama watoe vitisho na nini, meli ziepukane kupita pale, tutaanza kuona mambo kadhaa: delay ya supply ya commodities ama shortage ya commodities kadhaa zitaanza kupatikana. Kwa hivyo kile ambacho ningesema mambo ya ulimwengu ni kwamba mataifa, United Nations na wengine, ni lazima tufanye juhudi kwa kijumla tuhakikishe hivi vita vimekomeshwa.
Okay. Sawa sawa, mwelekezi wangu ananiambia tutachukua simu moja kutoka Radio Ingo. Pamoja na hilo swali ni kuhusiana na swala la jamii ya Mulembe maeneo ya magharibi mwa Kenya. Na hili swali limeulizwa sana. Umekuwa kwa serikali kwa miaka mingi na sasa mko ndani ya serikali. Miaka mingi mkifanya kampeni pia, ama wakati mlifanya kampeni mlisema jamii ya Mulembe ama Western imeachwa nyuma kwa sababu hawajakuwa kwa serikali. Sasa tuseme mko serikalini, ni kitu kipi ambacho unaweza kusema kwamba kama jamii kutoka magharibi mwa Kenya, licha kwamba ni jamii kiongozi wa kitaifa, lakini jamii kiongozi kutoka magharibi mwa Kenya, kipi ambacho watu wa magharibi mwa Kenya wanafaa kujivunia kwa sasa? Wengi wanalia viwanda vijafufuka, bado miundo misingi ni shida. Jambo moja tu ama mambo mawili ambayo unaweza kusema tangu tulipochukua hatamu za uongozi, haya ndio tumefanyia watu wa magharibi mwa Kenya.
Dorah, mimi ningependa kuambia watu wetu kwamba tulitoa message tukiwa kwa campaign kwamba juhudi yetu ni kwamba tunataka tuongeze ama tuimarishe infrastructure haswa za kibarabara katika eneo ya magharibi. Tutafuatilia mambo hayo. Tukasema kwamba tunataka tuangalie na tuone kwamba tunaanza kupata mbinu za kufufua viwanda ama kupeana nafasi kwa wakulima wa mimea mbalimbali katika eneo letu kuanza kupata nafasi kupitia kwa serikali hii. Parliament imefutilia madeni ambayo yalikuwa yakikumba factories za magharibi. Hapo awali kulikuwa tuna matamshi, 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 lakini ni serikali hii ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Ruto ndio imepeleka muswada kupitia kwa Wizara ya Fedha kwamba yale madeni yaondolewe na bunge ikapitisha. Tukiangalia hapa awali, huo mswada haukuwa umepelekwa kwa bunge. Tunaelewana kabisa. Tunataka tuimarishe mambo ya elimu katika universities zetu. Tunataka tuhakikishe tunaimarisha ama tunafufua cotton farming katika eneo ya magharibi. Na haya ndio yale mimi nataka tuyaangalie, viwanda na mambo kama yale. Sitaki kwa wakati huu mtu kusema oh, ukiwa kwa serikali ni watu wawili watatu kupata kazi kwa civil service ama watu wawili watatu kupata kazi kwa parastatals. Hiyo ni mzuri, sawa sawa, na tunataka waajiriwe, lakini la muhimu ni kile kinasaidia Wananchi kwa wingi.
Okay. Kwa hivyo wasubiri.
Ndio. Ndio.
Mwelekezi wangu anataka kunimaliza sekunde 30. Mheshimiwa, ujumbe wako kwa Wakenya unapomaliza kuelekea Christmas mwaka mpya.
Kwanza nawatakia heri na fanaka kwa siku za Christmas, na pia nawatakia wavuke mwaka wa 2024 wakiwa na afya njema, na tunawatakia nafasi nzuri na familia zao wote pale popote walipo. Na la muhimu tu ni kusema kwamba kama Wakenya, ningependa kuwasihi tuwe na uzalendo, tuwe na uzalendo. Patriotism yetu, mimi nikipima inaonekana kama saa zingine inadidimia. Tumefika kiwango saa zingine asubuhi ukiamuka, jioni ukienda, ni nini? Ni kukashifu taifa lako kila wakati, unakashifu taifa lako. Mimi nataka niwaambie Wakenya, tuepukane na tusifanye mambo ya kukashifu taifa iwe kama utamaduni wetu.
Okay.
Yeah? It should not become our national heritage kuwa watu wa kukashifu taifa letu kila mara.
Sasa.
Ni lazima tujue kwamba taifa letu linaheshimika, taifa letu lina nafasi nzuri katika ulimwengu, na taifa letu lina uchumi ambao unaheshimika katika sehemu yetu, na tunapitia wakati mgumu, lakini tutaimarisha, na nataka tujivunie taifa letu.
Asante.
Asante.
Asante sana, muda utaruhusu kuendelea kutoka pale, lakini asante sana kwa kutenga muda kuweza kufika katika Radio Taifa na kuzungumza na wananchi.
Asante.
Bila shaka pia msikilizaji wa Radio Ingo, Radio Taifa na mtazamaji wa Channel 1, muda utaturuhusu kuendelea maswali yenu, tutaweza kuyaangazia yote, na imani ya kwamba communication team ya waziri itatusaidia mwakani tumpate tena tuweze kuangazia baadhi ya maswala tena zaidi, na imani ya kwamba utakuja.
Asante, nitakuja.
Thank you very much, waziri. Na asante kwa niaba ya kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini KBC na wote ambao wamefanikisha makala haya.
Asante Dorah.
Mimi naitwa Dorah Manya. Tuendelee kuzungumza kupitia mitandao yetu ya kijamii. Shukran zaidi.